Kesho itakuwa siku nyingine tena wekundu wa Msimbazi Simba kuishuhudia klabu hiyo ikipambana kunako kombe la shirikisho la FA, inazungumzia Azam Sports Federation Cup ambako wanakutana dhidi ya Stand United na wamesafiri kuelekea mkoani Mwanza ambako wamefanya maandalizi kabla ya hii leo, ambako wametua ama waelekea Shinyanga kwenda kujiandaa na mchezo huu unapigwa kesho dhidi ya Stand United. Karibu sana uweze kufahamu namna ambavyo mazoezi yao wameweza kuyafanya, lakini ratiba yao ilikuwaje, nini ambacho kilifuata mara baada ya mazoezi hayo na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, ni Dream Online TV, kisha na subscribe kama bado, lakini kama tayari ni kushukuru kwa kuhakikisha kwamba tayari uko sehemu nzuri na salama ya wapokeaji wa taarifa. Kocha wa Simba Sven Vandenbroeck amesema kuwa anawaheshimu sana wapinzani wake Stand United na wanaenda kwa umakini kuhakikisha wanashinda mechi hiyo ya kombe la shirikisho la Azam. Simba inashuka uwanjani kesho Jumanne na kuwakabili Stand United ya mchezo wa kusaka kufuzu robo finali ya kombe la shirikisho katika hatua hiyo 16 watakaocheza kwenye uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Akizungumza jijini Mwanza kabla ya kuanza mazoezi, Sven ya mwisho anasema kikosi chake kipo vizuri na wanafuata upinzani wao kwa umakini wa kupata ushindi na kusonga mbele. Tumepata ushindi katika mechi zetu takriban 4, lakini lazima tuwe makini kwa kabili Stand United kwa sababu siwajui vizuri. Malengo yetu ni kushinda na vijana wangu wako fiti. Hayo amesema Sven Vandenbroeck. Licha ya kocha huyo Mbelgiji kuwataja Miraji Athumani na Mzamiru Yassin kutokuwapo katika kikosi hicho kutokana na majeruhi, lakini pia Dream Online TV imeidhinisha ama imeweza kujiidhinishia kwa nyota wengine ambao hatakuwepo katika mazoezi hayo, ambao hawakuwepo katika mazoezi hayo, na habari za ndani ni kuwa huenda hata mechi hiyo ya kesho wakakosekana. Nyota hao ni kipa Aishi Salum Manula, kiungo Luis Miquissone, mabeki Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Erasto Edward Nyoni ambao mchezo uliopita dhidi ya Biashara United walicheza na kuwa kwenye kiwango cha hali ya juu. Na hata hivyo, wakati wachezaji wakiendelea na mazoezi, nyota watano wameonekana wakijifua peke yao, ikiwa ni Meddie Kagere, Clatous Chota Chama, Jonas Gerard Mkude, Francis Nyambura Kahata pamoja na Pascal Seji wa Sultan. Dream Online TV ambao pia ilikuwa moja kati ya mashuhuda ya mazoezi hayo kuanzia mwanzo hadi mwisho, aliwashuhudia nyota hao wakikimbia uwanja zaidi ya mara 5 kisha kuanza kujinyoosha viungo. Na baada ya mazoezi hayo ni kwamba wekundu hao wa Msimbazi Simba wanaondoka na wameondoka kuelekea Shinyanga tayari kwa ajili ya mpambano huo wa kesho, na ni moja kati ya maandalizi ambayo Simba wameyafanya kuelekea katika pambano hili muhimu la kombe la shirikisho la Azam. Nazungumzia ile Azam Sports Federation Cup ambao wanaenda kukabiliana katika mchezo huo na Stand United ambao ni wenyeji wa pambano hili, na wanakutana na Stand United ambayo haijaonekana kwenye ligi kuu kwa muda mrefu. Kwa hiyo Simba wana kazi nyingine ya ziada kwa sababu nadhani wanaonana na Stand United advantage ya kuiona Simba ikicheza, lakini Simba hawajawahi kuwa na advantage ya kuishuhudia Stand United ikicheza, kwani kwa daraja la kwanza, kitu ambacho pia kinawapa wakati mgumu kuweza kuamua kwamba wanacheza kwa staili gani. Kwa hiyo naamini watakuwa na wakati mzuri wa kuweza kucheza mchezo wao wenye changamoto kubwa, lakini pia wakidai kwamba baadhi ya wachezaji watakosekana katika mchezo huo, kitu ambacho pia kinaleta wasiwasi huenda kwa baadhi ya mashabiki ambao wanatamani kuona wachezaji wao. Nadhani pia mwalimu atawapa nafasi baadhi ya wachezaji ambao walikosekana katika michezo kadhaa iliyopita, lakini pia atawapa nafasi wachezaji ambao hawajawahi kupata nafasi, kina Ndemla ambao wamekaa nje kwa muda mrefu, kina Yusuf Mlipili watu wanatamani kuona akipewa nafasi. Lakini pia kwenye mazoezi yao ilishuhudiwa wachezaji wakiwa wamejitenga, kwa maana kwamba nilikutajia kina Meddie Kagere, kina Kahata ambao walicheza kwenye mchezo uliopita, wengi walikuwa wanapasha pembeni. Lakini pia ni nafasi ya Shiza Ramadhani ya Kichuya, nafasi ya nazungumzia goalkeeper Beno David Kakolanya kuweza kuonesha ama kuwa sehemu ya kikosi hicho, lakini pia kuonesha umuhimu wake katika kuhakikisha anaipambania namba, lakini pia anaendelea kuwa sehemu muhimu ya wachezaji ambao wanapewa nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi hicho Katika kombe hilo la FA, inazungumzia Azam Sports Federation Cup, ambako wanapambana kuingia katika hatua ya robo finali, ikiwa ni mara baada ya kupata ushindi kwenye hatua 32 bora kuweza kuwapiga Mwadui goli 2-1, na sasa ni wako kwenye hatua 16 bora wakiwa wanacheza na klabu ya Stand United. Mara baada ya hapo baada ya kukipiga maana yake wataingia moja kwa moja kwenye hatua ya robo finali, yule ambaye atapata nafasi ya kuweza kuingia kwenye nafasi hiyo. Na nadhani ni jambo jingine ambalo nadhani mwalimu anatakiwa kujifunza, na zungumzia Sven, ambako mchezo wake wa kwanza kombe la FA alicheza dhidi ya Arusha AFC na kuweza kuwapiga goli 4. Mara baada ya hapo akasonga kwenye mchezo ule ilikuwa ni goli 6. Mara baada ya hapo akaenda kwenye hatua 32 bora ndio akakipiga dhidi ya Mwadui, mchezo uliokuwa mgumu sana kwa sababu Mwadui pia amekuwa ni miongoni mwa timu bora mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hilo halikuwatisha, wakafanikiwa na wamesonga hadi hatua hiyo ya 16 bora ambao wanakutana na Stand United ambao wako nyumbani kwao pale Shinyanga, kwenye dimba la Kambarage. Mara yake mchezo huu unapigwa ikiwa ni kipindi ambacho Simba wametoka kupata matokeo mazuri kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kwenye kombe la shirikisho hawajapata matokeo mabaya, tofauti na misimu mingine iliyopita ambayo Simba ilishuhudiwa kuweza kuondolewa na timu kama Green Warriors, lakini pia iliweza kuondolewa na timu za Mashujaa kuelekea kule Kigoma. Kwa nadhani wana kazi nyingine ya ziada kuweza kuionyesha kwamba wanalihitaji kombe hilo, lakini pia wamedhamiria kwamba ligi kuu Tanzania bara msimu huu ni ya kwao, kwa sababu mpaka sasa hivi baada ya kucheza michezo 24 wana alama zao 62, na wamefanikiwa kupata matokeo mazuri tu licha ya kwamba changamoto ya ligi imeendelea kuwa kubwa kwenye timu zingine tofauti na Young Africans. Ukiangalia Namungo ameendelea kuonyesha changamoto kubwa sana kwenye ligi kuu Tanzania bara, licha pia ya Azam kusuasua na yenyewe pia ameonyesha changamoto kubwa, lakini pia Coastal Union na yenyewe imeonyesha changamoto kubwa pia kwa sababu amefunga timu kama Azam zenyewe, lakini pia ziko timu mbalimbali ambazo changamoto yake ni kubwa sana kupitia ligi kuu Tanzania bara. Sasa kubadilishwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini namna inavyoonekana kwa baadhi ya wachezaji hawapo kwenye mazoezi, Manula hayupo kwenye mazoezi kama nilivyokuletea taarifa hii ya awali, ama ndo taarifa ambazo tunazo kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao hawajaonekana kwenye mazoezi, na kwa mujibu wa programu ya mwalimu, hasa mwalimu ambaye anafundisha kiprofessional kama alivyo Sven, nadhani sio rahisi sana mchezaji asiwepo kwenye mazoezi alafu akapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Ni nadra sana kuweza kushuhudia hilo, na mchezaji kama Miquissone pia hajaonekana kwenye mazoezi, kwa hiyo nadhani ni miongoni mwa wachezaji ambao atawapa mapumziko pia kutokana na michezo ambayo inawakabili kwa siku za hapa karibuni kabla ya kukutana na Young Africans kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara na watani wa jadi ambao Young Africans watakuwa wenyeji katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam baada ya ule wa kwanza kumalizika kwa sare bao 2-2. Nadhani sasa hivi wanatamani kumpata ama kupata wanatamani kupata ile momentum, lakini pia kuweza kupata mazingira mazuri ya kuona namna gani kila mchezaji ambavyo anaweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika pambano hili. Kumbuka na mchezaji ambaye alikuwa majeruhi kama Deogratias Kanda ambaye aliumia tangu kwenye mchezo wa Januari 4, huenda akapata nafasi kwenye kikosi hichi pia kuweza kuwa sehemu ya msaada mkubwa, lakini pia baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali ambao hawajashuhudiwa kwenye mazoezi huenda wakageuka kuwa sehemu ya msaada mkubwa sana. Lakini pia Gerson Viraha ambaye amekuwa nje kwa muda fulani, namzungumzia Brazil, kiungo mkabaji ambaye nafasi yake imekabwa vizuri sana na Mkude, na mwalimu amekuwa akitumia kiungo mmoja mkabaji. Kwa hiyo nadhani huenda plani ikawa ni hiyo hiyo, lakini wachezaji wakabadilika kidogo kutokana na namna ambavyo kumekuwepo, ambao kipa Manula hajaonekana, kiungo Miquissone, mabeki Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, hao wote ni first 11. Rasto Dunioni ambao kwenye mchezo uliopita dhidi ya Biashara walikuwa ni sehemu ya kikosi hicho na walikuwa nyota kweli kweli kwenye mchezo huo. Walisaidia sana Simba kuweza kuhakikisha kwamba matokeo yalikuwa ameyapata goli 3-1 yalikuwa marahisi kwa upande wao. Kwa hiyo nadhani mbinu za mwalimu ni kuweza labda kuwalinda wachezaji, lakini pia kuwapumzisha, lakini pia wachezaji wengine ambao walikuwa wanaonekana kupasha pembeni ama kufanya mazoezi pembeni na ile programu kubwa walikuwa ni Meddie Kagere, Clatous Chota Chama, Jonas Gerard Mkude, Francis Kahata na Pascal Sijiwa, ambao hawa sasa kwa taarifa za awali huenda wakaanzia bench, kwa maana kwamba wakawa sehemu ya kikosi lakini walioanzia kama wachezaji wa akiba pale itakapotokea dharura, maana yake wanaweza kuingia kuja kuisaidia ama kutoa msaada kwenye timu. Lakini plani ya mwalimu ni kuanza na wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kucheza kwenye michezo kadhaa iliyopita, wakina Ibrahim Jimmy Gomba, wakina Ndemla. Unaweza tukashuhudia pia ladha nyingine ya soka kesho saa 10 za jioni katika dimba la Kambarage pale Shinyanga, ambako Stand United wanaoalika Simba. Stand United kipindi hicho ikiwa katika daraja la kwanza, kitu ambacho kwa misimu kadhaa iliyopita Kabla hawajashuka, manake walikuwa sehemu ya timu katika ligi kuu Tanzania bara. Sijajua itakuwa ni stendi ya aina gani, lakini kipindi kilichopita tunakumbuka ilikuwa ni miongoni mwa stendi ngumu sana. Yani ilikuwa ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa inatoa upinzani wa hali ya juu kama ilivyo Namungo kwa sasa hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo nadhani utakuwa ni mchezo wa aina yake kuweza kuiona stendi kwa mara nyingine tena, lakini pia kuishuhudia hata kwenye kideo kwa watu ambao hawajawahi kuishuhudia tena, kujikumbusha, lakini pia kufahamu stendi iko kwa mlengo gani kwa sasa hivi, lakini imekaa kwa mnajili gani, pia kuweza kuhakikisha kwamba kwenye kombe la FA kama wanaweza kujitetea ama Simba ndo wataendelea kuonekana wababe kupitia michezo hiyo, ambako michezo miwili ya FA ambayo nimeishuhudia, Simba alikuwa kwenye kiwango kikubwa sana. Magoli 6 so machache mbele ya AFC, nazungumzia timu ya mkoani Arusha, watoto wa A-Town, lakini pia nazungumzia Mwadui ulikuwa unachezwa pale Taifa, lakini sasa Simba wako Shinyanga kuweza kukipiga dhidi yao na Stand United. Stand ndio wenyeji wa pambano hili na watakuwa nyumbani kuweza kuwakaribisha wekundu hawa wa Msimbazi, Simba mnyama tishaye kuliko wote mwituni huenda. Na hili ndo ambalo tutalishuhudia pia kama mwalimu atabadilisha plani ya kikosi. Unadhani watakuwa na mchezo aina gani, ambako kwenye michezo kadhaa iliyopita walionekana kuzoeana sana wachezaji wa Simba ambao walicheza, akizungumzia ile combination iliyokuwepo baina ya viungo, mabeki, eneo la ushambuliaji, lakini wanaingia na plani nyingine ikiwa ni pamoja na kuweza kuwapumzisha baadhi ya wachezaji ambao wametumika kwenye michezo kadhaa, lakini pia ikiwa ni kuelekea maandalizi ya tarehe 8 Machi dhidi ya Young Africans, huenda ndo mwalimu anaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo tusubiri kuona itakuwa ni ama kitakuwa ni kikosi cha aina gani Sven pamoja na mwenzake Matola wataamua kukitumia na mengine mbalimbali. Na baada hapo pia tutaona matokeo gani watayapata. Je, watasonga katika hatua robo finali au ndo wataondolewa kama misimu kadhaa iliyopita dhidi ya Green Warriors pamoja na Mashujaa kule Kigoma? Mimi sifahamu na niko tayari kuweza kupokea maoni ambayo utakuwa unaweza kuiandika kadiri ambavyo utaona yafaa, lakini kuendana na hichi ambacho umekisikia kutoka hapa na sio vinginevyo. Lakini kubwa zaidi, hakikisha una subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie, endelea kuwa nasi kwani wewe ni sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV na kupokea na kupata taarifa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, lakini mahususi tumejikita zaidi hapa Tanzania kwenye ligi yetu kuweza kuikuza, lakini pia kuipa thamani kunako nchi za wenzetu, lakini pia kuendelea kuonesha kwa kiasi gani kuna umuhimu wa kuendelea kuipromote ligi yetu kadiri siku zinavyokwenda. Tuungane katika matokeo kesho, tafahamu plani mwalimu atakaanza nao kikosi, uchambuzi, lakini pia namna ambavyo mwalimu atazungumza baada ya kwenye pre-match, nazungumzia kabla ya match, lakini pia itakuwa ni kikosi cha aina gani ambacho plan kuanza nacho kwenye kombe la FA. Sisi tutaunganika pamoja kuweza kuletea, lakini pambano hilo pia litakujia live